Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, imetokea moja kati ya vita ambavyo watu hawakuamini. Hey, we, tulia. Ilikuwa namna hii hapa. This was a very crucial information. I bring it to you. Guys, kulikuwa kuna kitu ambacho kimejitokeza leo kwenye mazishi ya Ruge Mutahaba, na sababu kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na watu ambao wanapiga picha picha picha. Yaani walikuwa wanakataza kupiga picha, na sababu kubwa zaidi ni wale wenye kamera, waandishi wa habari wenye kamera zao za vitochi, zile ambazo zina kamera, wenye simu zao smartphone, wenye Apple zao, yani tunda zao ambao walikuwa wanazitumia pia kupiga ile pa kwa Ruge Mutahaba. No. Hiyo ni moja kati ya vita ambavyo vimekatazwa na HBS Billion nilivyovisikia kabidi nivisogeze pia kama vilivyo. Lengo sio ujipatie habari, eh? Yes, na kazi yangu kubwa zaidi ni hiyo ambayo nishakwambia, kuhakikisha nasogeza kila habari mimi nayokuwa nimeipata na nahakikisha pia umeielewa barabara iwezekanavyo. Lakini kama unapataga shida, hakikisha umesubscribe tu. Subscribe, bonyeza kicho kidude ambacho kimeandikwa subscribe kwa lugha ki maandishi mekundu, yabonyeze. Ukibonyeza kitakuja kikengele, unakibonyeza na chenyewe hapo unakuwa unajihakikishia kutohangaika kupata habari kupitia HBTV. Mimi nikiwa Has_BILLION ambaye I'm here for you. Tuingie pamoja tukaiangalia habari kamili how it was.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambia kwamba kutokana na hali halisi ambayo ilikuwa inaendelea, kuna watu ambao ni wambea, yani ungeweza ukashangaa mtu anapigwa picha vubu, halafu at the end pia ile picha inakuja inamuonesha vibaya, inaeditiwa vibaya, watu wanakejeri maiti, kitu ambacho I guess aliyetoa tangazo sijui alifikiria nini, lakini pia na wewe kwa upande wako unaweza kuongea chochote kitu, au sio? So tangazo kamili ambalo lilitoka lilikuwa namna hii hapa. I say tunaomba ustaarabu kidogo kwa wale ambao ni wapiga picha, kwa wale ambao wana simu zao, kwa wale ambao wana kamera zao, haruhusiwi mtu kupiga picha ya Ruge Mutahaba. Narudia tena jamani, tangazo tangazo kwa wale ambao wana simu zao, kwa wale ambao wana kamera zao, kwa wale ambao wana chochote ambacho kinaweza kikanasa picha, mpaka wale ambao wanarusha labda wanazihitaji zile ambazo zinaruka juu da, mpaka kichwa kinavepesha vitu. Sasa hapo hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kupiga picha. Hiyo ni onyo kali ambalo lilitolewa. Utoamini pale utakapokuta baadhi ya picha zinaruka kwenye mitandao ya kijamii yetu macho, eh? Lakini hilo ni moja kati ya vita ambavyo vilikatazwa, na by the way pia naamini kwamba havijajitokeza. Hivi ni kwa nini huwa inakuwa hivyo? Na unahisi wabongo ambao ni wale unaowafahamu wewe watakuwa hawajafanya hicho? Itakuwa ni vizuri zaidi kama hawajafanya, lakini kama wamefanya pia I don't know. Hivyo mimi naomba nikuachie hapo nikiwa nakukaribisha kwa ajili ya habari nyingine ambayo itakuja hapo baadaye, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kuwa nakusogezea kila update, na hakikisha pia una tune in ndani ya HBTV. Kazi yangu ikitimia, utakuwa unajipatia kila habari ambayo itakuwa inakuja hewani. Wewe hakikisha tu umesubscribe, labda umebonyeza alama ya kikengele pia, hapo unajipatia kila information ambayo itakuwa inaruka hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.